Omari, siku zote mwanamke ni kama mtoto mdogo tu, anahitaji umueleweshe sana ili aweze kuelewa, na hakuna kitu kibaya kama kueleweshana kwa kupigana. Yaani nyewe kila siku ugomvi tu, unampiga mkeo, unamuumiza, yaani mpaka yule mwanamke muda mwingine analia, yaani unamkuta muda wote mnyonge kwa sababu yako. Haitakiwi iwe hivyo. Yule akikosea umueleweshe tu, mbona anakuelewa? Yule bado anakupenda, tena anakupenda sana. Unavyoenda na kumwambia maneno yako mazuri atakuelewa tu, lakini sio amekuuzi kidogo, umempiga, amekukera kidogo, umemfanyia Omi, itakuja kukugharimu rafiki yangu. Haya maisha yanahitaji hayo mambo. Yule ni mke wako rafiki yangu. Hizi shida zinazotokea ni za kuvumiliana tu, itakuja kukugharimu.
Kwanza nashukuru sana ndugu yangu. Yaani swala uliloniokoa, yaani mpaka sasa hivi sijui ningekuwa wapi. Hivi ningefanya vile ile tukio kweli ningeenda jela, nani angekuja kunitoa? Naamini kweli hasira ni hasara. Yaani nakushukuru sana ndugu yangu.
Mimi nashukuru kwa kunielewa. Inabidi ufuate hayo niliyokuambia, kwa sababu la sivyo utakuja kuumia, na maumivu ya kufiwa na mwanamke ni mazito. Maumivu ya kufiwa na mwanamke ama mkeo ni mazito rafiki yangu, utakuja kuumia na maumivu yake hawezi kupotea leo wala kesho. Mimi mpaka hivi leo unavyoniona najuta, naumia, nikifikiria masuala niliyofanya nyuma nakosa amani kabisa. Na ndio maana hata nikiona mtu akiwa anamfanyia mwanamke visa, haswa nikimkuta mwanamume anampiga mwanamke wake, naumia, nahisi kama anakaribia kuingia sehemu ambayo nilipo mimi. Oa rafiki yangu, mimi nipo sehemu mbaya, na kidonda kizito kwenye moyo wangu ambacho hakiwezi kupona hata kwa nini. Ninayokuambia haya, najuta rafiki yangu. Jaribu kumpenda mwanamke wako, jaribu kumheshimu mke wako, ili mpate kunyoosha familia yenu, ili mpate kutimiza malengo yenu. Yule hakuja tu, yule anahitaji familia iendelee, anahitaji faraja iendelee. Haya matatizo usiyaruhusu. Huyu ni shetani huyu aliyeingia kati yenu na hakuna mwingine. Usikubali ushetani aendelee kutawala. Akiendelea kutawala shetani, maumivu yake ni makali na mazito sana. Sijui unanielewa.
Mimi niseme tu kwanza asante rafiki yangu. Asante sana. Mimi nikitoka hapa nitaenda kuongea na mke wangu. Nitaongea naye, nitamwomba msamaha. Najua atanisamehe tu.
Unajua hapa mlangoni nimekaa masaa mangapi mimi? Masaa 5. Alafu sasa unaletea utoto nini kabwa? Ha? Pumbavu. Wewe mwanamke sikupendi. Sikupendi yani wewe sikupendi.
Lakini mume wangu, si unajua hali yangu ilivyo.
Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe, malaya. Hujaniingiza mwanaume humu ndani.
Sasa yuko wapi jamani huyo mwanaume?
Wewe sikuelewi kabisa katika maisha yangu wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke, yaani wewe sasa sijui nakuonaje yani. Sijui upoje, yani hata sikuelewi kabisa.
Kwani mume wangu, zile dawa nilizokuagiza umeniletea?
Dawa? Yaani niaje kunywa pombe, nilewe, nienjoy pesa zangu, nikununulie dawa kama nani?
Mume wangu, si unaona kama mimi ninaumwa au unataka nife ili ulizike?
Wewe unataka kufa? Unataka kufa? Sasa ngoja nikuue mimi. Wewe unataka kufa mbwa wewe. Kufa mbwa wewe. Oh, wangu amekuwa sikupendi, bora ufe kabisa. Mimi natumia pesa zangu uniletee mtoto wa kiume, wewe unaniletea mdoli ambao mimi mwenyewe siuelewi. Wewe si mdoli tu. Wewe kuna mtoto? Mimi nataka mtoto wa kiume uniletea enjoy maisha. Naletea mdoli. Mdoli mimi wa nini? Mimi sina shida midoli.
Mume wangu nakupenda na najua unanipenda sana, na naamini mimi ndo chaguo la maisha yako. Nisamehe sana kwa hili hichi nilichokifanya mume wangu. Maamuzi ya kwangu mimi na si ya kwako wewe. Naomba usijilaumu kwa chochote kile mume wangu. Kesi yangu naomba asihusishwe mtu yeyote, haswa mume wangu ninayeishi naye. Nimeamua kujiua mimi na mtoto wangu.
Karibu Bwana Jackie.
Asante dokta.
Mgonjwa wako ndo Winifrida Herman.
Na
Nimefanikiwa kumfanyia vipimo vya macho yake yote mawili na majibu ni nimegundua kuna tatizo katika macho yake. Viungo vyake na sehemu zake zote katika macho havifanyi kazi, vimekufa kabisa. Na ni ngumu kumtibia na kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Naweza kusema itabidi aweze kulizoea tatizo na kuweza kuishi nalo.
dokta, unataka kuniambia una njia nyingine ya kupata kumtibia Wini na akapata kuona? Kwa sababu nahitaji Wini aone.
Bwana Jackie, kawaida yetu sisi madaktari ni kutibu, na sisi hatujai kumkataa mgonjwa yoyote yule. Ingekuwa labda ni some cases ndogo ndogo ambazo inawezekana kuzisolve, tungeweza kumwandikia hata transfer hizo kwenda India, South Africa na nchi zingine zilizoendelea ili kuweza kutibika. Lakini ni kama tatizo haliwezi likatibika, lazima tuambizane ukweli. Hili tatizo ni gumu, na kuna opportunity nyingine anaweza akaitumia, akatumia milango yake mingine afahamu ili kuweza kumsaidia katika maisha yake. Dr. Salman, karibu.
Asante sana. Ina maana zoezi lake bado limeshindikana?
Yeah.
Ile nakumbuka tumezungumzia hili. Nakumbuka tulipozungumza tulikuwa na option ya pili. Hilo mlikuwa mmefikiriaje?
Dr. Salman,
Na
hilo jambo haliwezekani na sijawahi kuliona kwenye taaluma yangu ya udaktari miaka yote. How come ikaja Kutransfer macho kwa mtu mwingine na kumpelekea mtu mwingine akaweza kuona? How?
Ni kweli ni ngumu, lakini hata hiki tunachokifanya ni watu walikaa wakafanya, na ndio maana sisi tunaendelea kufanya. Ina maana wasingefanya wao, leo tusingekuwa tunafanya. Kwa hiyo mimi nahisi tuthubutu, tuthubutu, inawezekana.
Dr. Salman, hilo jambo haliwezekani. Hilo jambo ni sawa na kuriski kazi zetu. Hilo jambo ni gumu sana. Hivi mfano ofisa msajili wa chama cha madaktari ikamfikia ishu, itakuwaje? Si tunaziriski kazi zetu hapa? Tutafutiwa leseni zetu na kazi ndio inakuwa imeishia hapo. Dr. Salman, hilo jambo samahani, siko radhi nalo kabisa.
Ni sawa, lakini mimi nitasema kama nitafutiwa kazi kwa sababu ya mgonjwa, mimi nipo radhi, ila hii kazi mimi naitaka.
Okay. Fine.
Nina imani inawezekana.
Lakini one condition. If ikatokea accident yoyote ile, mimi sitahusika. Naomba uweze kulifanya peke yako.
Sawa. Brother Jackie, kama upo serious, hili jambo linawezekana. Kifupi, apatikani mtu ambaye yupo tayari kujitolea macho. Maana hapa tunahitaji macho yaliyo hai ili tuweze kusonga mbele na hili zoezi.
Kama kwa binadamu kupenda kukosea, kwako niko radhi.
Brother Jackie, kama upo serious, hili jambo linawezekana. Kifupi, apatikani mtu ambaye yupo tayari kujitolea macho. Maana hapa tunahitaji macho yaliyo hai ili tuweze kusonga mbele na hili zoezi.
Nishafanya vingi sana, nishaona wengi sana, maisha nkakata tamaa, ila we ukanipa mana. Zaidi adhabu yako thamani, huwezi kutadharani.
Hivi mke wangu na mwanangu wangekuwepo leo, wangekuwa kwenye maisha gani? Oh Mungu, natumaini umemleta kwangu kwa ajili ya kusafisha makosa yangu. Kama niliweza kuzima ndoto za mwanangu na mke wangu, nitahakikisha Winnie anapona. Niko radhi kupoteza uhai na mali zangu ili kufuta makosa yangu. Oh, kama mimi sitakuwepo, nani atamlinda na kuhakikisha anatimiza ndoto zake? Nimekumbuka Deli.
I love you, nakupenda sana, I love you. I love you, oh, mimi nakupenda sana, I love you. I love you, nakupenda sana, I love you. I love you, mimi nakupenda sana,
Samahani, kuna swali nilikuuliza haukunijibu. Hivi uliwasiliana na Jackie? Maana toka asubuhi nilivyoamka sijaonana naye kabisa.
Ni kweli, ila mimi ningeomba kwanza tuwahi kwanza hospitali. Alafu tukifika kule kila kitu kitakuwa sawa. Haujasahau chochote?
Ah, I love you. Nakupenda sana. I love you. Ah, I love you. Mimi nakupenda sana. I love you. Oh, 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 oh. Kwa dhambi tekete, shika yangu kalamu na njia niongozea. Ah, mfalme moyo wangu kwa vita unitete. Nishafanya vingi sana, nishaona wengi sana, maisha nkakata tamaa, ila we ukanipa mana. Zaidi adhabu yako thamani, huwezi kutadharani, sitokuweka rehani. Ah, zaidi adhabu yako thamani, sitoweka dharani, kukuweka rehani. Ah, I love you, nakupenda sana, I love you. Ah, I love you, oh, mimi nakupenda sana, I love you.